Pia ni mzima. Kitabu chetu cha leo kitatoka Wafilipi 4 mstari wa 13. Filipi 4 mstari wa 13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Naomba tusome sote kwa pamoja.
Nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu.
Ni nani yuko hapa ambaye amemaliza mwaka hajakula? Nauliza, ni nani yuko? Naona hapo sipati jibu. Ni nani ambaye amenunua pumzi kwa pesa zake?
Hakuna.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ni nani katika nyinyi nyote ambaye amelala akakosa usingizi? Nauliza, ni nani? Hapo napo pia naona sipati jibu.
Mimi hapa niko nalala saa 1 usiku na sipati usingizi. Nikipata usingizi saa 11.
Pia mimi niko, mimi nikilala nakaa kama si nimelala, mwili wote wauma, hata sijui Mungu yuko tena, maana ninayopitia si kama ya kawaida.
Ehe, naona nini?
Mchungaji, mimi mwaka mzima nikilala naota watu wakufa tu, kama sikuota basi siku moja tu kwa huu mwaka.
Nasikia hayo na kuna mengine mengi yamejificha, lakini Mungu wetu ni mkuu. Haleluya! Ndio maana maandiko yamesema, na yaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Semeni amen. Tatizo mlioyaona, wacha nimwite Daniel amalizie kufikia hapo.
Mimi vitu vyote vimetokea kwa sababu ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kwa sababu ya kuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ni dhambi. Kitu cha pili, kama ile stress ile aichukua kwa tia kwa chai ya mumunyika. Amemshika Yesu kama ule mfano wa ile stress, ndio maana sasa hii hatuko nayo. La tatu, tunapaswa kuwa na ujasiri. Huwezi kuota mwaka mzima watu waliokufa na wewe umenyamaza tu. Una Yesu na kazi gani? Hiyo inamaanisha tumekosa ujasiri. Sema niite nami nitakuitikia. Wengine wanakosa usingizi kwa sababu wanakosa kuomba. Wengine wamekosa usingizi kwa sababu ya kulala tu kwao, haombi. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Ee Mungu, naomba afungue leo katika jina la Baba
na la Mwana na la